Na bila mafanikio kwa muda mrefu, serikali imekuwa ikiunga juhudi za moja kwa moja kuangazia matatizo ya ujahili, kiangazi na ukosefu wa maji katika kaunti ya Baringo. Kibarua sasa ni kwa waziri wa maji Eric Muuga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maji, ambaye anaamini jamii zinazoishi Baringo zinaweza kukumbatia kilimo kikamilifu badala ya kutegemea sana ufugaji. Kulingana na Mugaa, haya yote hayatawezeshwa iwapo serikali itakita programu madhubuti za kuhakikisha kuna utoshelevu wa maji kuangazia masaibu ya wakazi. Huyu hapa Labaan Shabaan na uketo wa taarifa hii.
Kaunti ya Baringo ni moja ya magatuzi nchini ambayo yanakabiliwa na makali ya ukame na visa vya wizi wa mifugo. Aghalabu wakazi hapa hutegemea msaada kutoka kwa serikali na mashirika ya kibinafsi. Serikali ya kitaifa inajikuna kichwa kutafuta suluhu ya utovu wa usalama, ujahili na kuimarisha upatikanaji wa chakula kupitia kilimo cha mradi wa maji. Waziri wa Maji Eric Muuga, ambaye yuko katika ziara ya siku mbili Baringo, anashughulikia programu ya kudumisha utoshelevu wa chakula, kutumia maji ya ziwa Baringo na ujenzi wa mabwawa.
Na raundi hii Baringo iko kipaumbele kuhakikisha kwamba chakula kinazalishwa hapa, chakula kinalishwa hapa na chakula kinasaidia kupunguza ule food deficit enye tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya.
Tayari wakazi wa Tiaty wamezidisha desturi ya kilimo cha umwagiliaji zaidi ya utamaduni wao wa kawaida wa ufugaji. Safari ya ufikiaji wa utoshelevu wa chakula umeanza kuwezeshwa na skimu ya unyunyiziaji maji ya Komolion, mradi wa majaribio katika shamba la hekta 100.
Tunashukuru pia kwa hii mradi ambayo itatusaidia. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia pipe, machine, petrol na ambayo imekuwa ni gharama. Sasa hii ingine itatufanyia kazi kwa rahisi kwa mashamba.
Vilevile serikali imeanzisha mradi wa unyunyiziaji wa Charaik kuendeleza shughuli za zaraa eneo la Eldama Ravine. Hii inalenga kunufaisha wakulima zaidi ya 1000 pamoja na mpango sawa eneo la Mogotio. Kulingana na Waziri Mugaa, uchimbaji wa mabwawa ya maji kama ule wa Radat utaweka thabiti upatikanaji wa maji na kuangazia uhaba unaoshuhudiwa katika skimu ya Perkerra.
So hii damu ikiongezwa, we can produce up to 2 billion chakula na hatutahitaji relief.
Perkerra ndio mkongwe zaidi baada ya kuundwa mwaka 1956. Uchakavu wake bila kushughulikiwa ipasavyo umesababisha uhaba wa maji na migogoro ya kupigania bidhaa hii adimu na adhimu katika kaunti hiyo. Labaan Shabaan, NTV.